Wizara ya Maji, Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa Kilwa Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilwa Kaskazini, naomba swali langu namba 444 liweze kujibiwa na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mhandisi Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imeendelea kuboresha huduma ya maji kwa kutekeleza miradi wilayani Kilwa ambayo imehusisha uchimbaji wa visima virefu 8, ukarabati wa tenki la maji lita 45,000 katika kijiji cha Kipatimu, ukarabati wa mradi wa maji Mtubei Mpopera katika kata ya Kandawale na ujenzi wa vituo 11 vya kuchotea maji. Kukamilika kwa kazi hizo kumeboresha upatikanaji wa huduma ya maji kufikia asilimia 68.5. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itaendelea kuboresha huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza katika wilaya ya Kilwa kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maji ikiwemo uchimbaji wa visima virefu 6 katika vijiji vya Mtole kata ya Mitole, Zinga Kibaoni kata ya Miguruwe, na Mayuni kata ya Namayuni, Kisima Mkika kata ya Njinjo, Kibata kata ya Kibata na Ruhatwe kata ya Kikore. Pia ujenzi wa miradi mitano ya mitandao ya mabomba ya matanki ya kuhifadhia maji katika kijiji cha Kinjimbi kata ya Kinjimbi, Chapita kata ya Migumbi, Chumo kata ya Chumo, Marendego kata ya Somanga na Kipindimbi kata ya Njinjo. Aidha, katika vijiji hivyo kutajengwa vituo 50 vya kuchotea maji.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Swali langu namba 1 la nyongeza, ningependa kufahamu kwa kuwa katika mikoa ya kusini kumekuwa na vyanzo vingi vya maji vinavyotokana na mito mikubwa kama ule wa Rufiji, wa Ruvuma, wa Mavuji, Lukuledi, Ruhuhu pamoja na Ketewaka kule Njombe. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inamaliza tatizo la maji kwa asilimia 100 kama ilivyofanyika kanda ya Ziwa kupitia vyanzo hivi vya maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Francis Ndulane kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda sana kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji mzuri na nipende tu kumjibu swali lake la nyongeza matumizi ya mito na maji yote yanayopatikana kwenye mito na vyanzo vyote vikubwa vyenye uhakika kwa miradi endelevu. Sisi kama wizara, mikakati yetu katika miaka ujao wa fedha na kuendelea ni kuona kujenga miradi mikubwa inayofanana na mradi huu wa Ziwa Victoria. Mikakati imekamilika na kwa kusini pia tumepanga kutumia mto Ruvuma, mto Rufiji, lakini vile vile Ziwa Tanganyika. Yote tutakuja kutekeleza kadiri fedha tutakavyokuwa tukipata.
Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba kuuliza swali moja la nyongeza kwamba katika jimbo la Newala Vijijini kuna mradi wa maji wa Mnima Miyuyu. Mradi huu ulikuwa ni wa miezi 9, ulikuwa wa mwaka 2018, lakini hadi leo hii haujakamilika.
Ni lini mradi huu utakamilika ili wananchi wa jimbo la Newala Vijijini waweze kupata maji ya uhakika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la mbunge wa jimbo Newala Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yote ambayo utekelezaji wake umeanza na ipo katika process yote lazima itakamilika kadiri fedha tunavyozipata na kadiri ambavyo muda umetakikana. Hivyo nipende kukutoa hofu Mheshimiwa mbunge, namna ambavyo umekuwa ukizungumza nasi mara kwa mara, tuendelee kuwasiliana kwa karibu na tutakuja pia kuendelea kuona kazi imefikia kwa kiasi gani na kazi itakamilika kadiri ambavyo inatakiwa.